You're bombing like a bomb with Giant Man.
Ni siku mbili zimepita tangu zitoke taarifa zinazomhusisha msanii Chris Brown kumpiga baby mama wake aitwaye Ammika Harris, ambao walikuwa ni wapenzi tangu mwaka 2019 na kufanikiwa kupata mtoto mmoja, na hili liliwekwa wazi na mrembo ambaye ana ukaribu mkubwa sana na Ammika Harris, ambaye anadai kuwa wote kwa pamoja ni yeye, Ammika Harris pamoja na Chris Brown walikuwa vacation and Chris Brown akampiga mrembo huyo mpaka kumjeruhi vibaya sana eneo la mbavu, ambapo iliwapelekea wao kuweza kumuita daktari na kumfanyia uchunguzi kama mrembo huyo ni Ammika Harris amevunjwa mbavu na Chris Brown. Mrembo huyo pia baada ya kuyasema hayo kupitia kwenye Insta story yake, msanii Chris Brown alimDM na kuonesha kutokufurahishwa na hizo shutuma na kumwambia mrembo huyo labda kuwa anatafuta tension and huenda hana fedha, yani kwamba amefilisika, so anatafuta tension kwa watu kama hivi. Lakini mrembo huyo pia akamjibu akasema kwamba hapana, anachokisema ni kweli, na kumwambia kuwa asimfuatilie, yani kumtumia DM kama ambavyo amefanya. Na Chris Brown akasema kuwa sema chochote sijali. Sasa huenda shutuma kama hizi zimeanza kumfanya msanii huyu kuangaliwa sana, hasa pale ambapo anakuwa na urembo, na hii imefuatia baada ya hiki ambacho kwa sasa kimechukua nafasi kwenye mitandao ya kijamii kupitia tamasha ambalo alilifanya mwezi wa March tarehe 13 huko London, Uingereza, kupitia tour yake hii ya Under the Influence, ambapo msanii huyu mwenye umri wa miaka 33 kuna hiki kitu ambacho anakifanya kwa sasa anapokuwa on stage. Kupitia tour hii, basi anamvuta mrembo mmoja on stage na anamfanyia kitu kinaitwa rap dance, yani anakuwa anaimba wimbo fulani huku akiwa anacheza naye na mrembo huyo akiwa ameketi kwenye kiti. Sasa March 13 huko Uingereza ambako alikuwa akitumbuiza, alimvuta mrembo anaitwa Natalia Zopo, ni TV star, na akawa anafanyia rap dance. Kipindi sasa ambacho alikuwa akifanya rap dance, kuna muda kama amesogea, yani ameusogeza mkono wake Chris Brown kwenye shingo ya mrembo na akaendelea kuitumbuiza single itwayo Take You Down. Na katika hiyo moment, yani kipindi ambacho msanii Chris Brown anatumbuiza mkono wake akiwa ameupitisha kwenye shingo ya mrembo, yani kama anaizungusha hivi, huyo mrembo akaonekana kutokuwa comfortable, yani imetafsiriwa kuwa huenda msanii Chris Brown alikuwa akimniga mrembo huyo ambaye alionekana kutokufurahishwa na kitendo cha Chris Brown kwa kitendo hicho ambacho alikuwa akimfanyia, na wengi kwa sasa kusema kuwa msanii Chris Brown kwa sasa amekuwa na tabia mbaya, hasa kwa hizi moments za hivi karibuni, na ukizingatia umepita muda msanii huyo alifanya rap dance kwenye moja pia concert hivi bila Under the Influence, alipokuwa na mrembo on stage akainyang'anya simu yake na kuitupa kwa mashabiki, yani simu ya shabiki huyo ambaye alikuwa akimfanyia rap dance, baada ya mrembo huyo kuonesha kutokujali kile ambacho alikuwa akifanyiwa msanii Chris Brown. Una kipi cha kusema juu ya hii video ambayo unaiona hapa, ambayo kwa sasa imetafsiriwa vibaya sana na watu ambao wamekwisha kujenga picha ya msanii Chris Brown ya kuwa ni mtu ambaye anafanyia vitendo viovu watoto wa kike? Hii hapa ni SnS Management.
Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.